Ni Kakwale TV.
Hakuna kilichofanyika. Sasa uwaambie, si ndio nyie, si ndio mpo hapa eh? Asinidanganye mimi, aseme ukweli.
CCM oye! Ni kweli kabisa, naibu waziri alifika akatoa maelekezo kukomeshwa kwa uvuvi haramu kabla hajaunda kikosi maalum cha kuja kufanya zoezi hilo yeye mwenyewe. Lakini nipende kusema maagizo yale alielekeza kwenye kituo cha doria ambao kwa bahati mbaya hapa hatuko nao, ila tunao afisa. Maelekezo yale naibu waziri aliyatoa kwa kituo cha doria cha hapa Kasanga ambao waliyapokea na aliahidi kuyafanyia kazi kwa kipindi kile. Na sisi kama wavuvi kutoka kwa ofisi ya mkurugenzi tulikuwa tayari tunajiandaa kupata ushirikiano na wao katika zoezi hili, lakini mpaka muda huu bado watu wa doria hawajafanya hiyo doria.
Kwa maelekezo hayajafanyika.
Maelekezo hayajafanyika mpaka sasa.
Nilipoalikuja alikuja lini?
Alifika mwaka juzi.
Kikosi cha doria
Maelekezo yalielekezwa kikosi cha doria kihakikishe kinakomesha uvuvi haramu.
kifanye nini? Lakini doria haijafanyika.
Haijafanyika mpaka sasa.
Shingapi? 500,000.
Bado hajafanyiwa kazi.
Na hili swala la wavuvi haramu wanatoa taarifa lakini hamfanyii kazi.
Yaani ni kweli,
Tusikilizane jamani. Naomba majibu. Tusikilizane tupate majibu kutoka kwa afisa uvuvi, si ndio? Mmesema wavuvi haramu mnawafahamu, taarifa mnatoa lakini hawafanyii kazi, si ndio? Si ndio mmesema hivyo? Ehe, afisa uvuvi.
jamani. Okay, ni kweli taarifa ya uvuvi haramu inafika, japokuwa nyingi ya taarifa hizo zinafika si rafiki. Nikitolea mfano ukanda wa huku kwetu, mara nyingi unaweza ukapewa taarifa ya kwamba jana wavuvi haramu walifika mpaka hapa, alafu ndo unapewa taarifa hiyo. Kwa hiyo inakuwa si rafiki kufanya chochote wakati taarifa inakuwa ishapitwa na wakati. Hiyo ya kwanza. Ya pili, swala zima labda niwaambie ndugu zangu wavuvi, napenda mtambue ya kwamba swala zima la usimamizi na ulinzi wa rasilimali za uvuvi ni swala letu sote, si swala la afisa uvuvi peke yake, si swala la BMU peke yake, si swala la nani, swala letu wote. Ili tuhakikishe uvuvi haramu unakomeshwa, inabidi kila mmoja asimame kwa nafasi yake, tushirikiane, tuhakikishe tunakomesha kwa pamoja, tutafanikiwa. Lakini tukikaa kwa kutegeana mpaka afisa uvuvi aseme, inakuwa sio.
Haya, tusikilize.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari, matukio, michezo na burudani kila siku kutoka Kakwale TV, bofya neno subscribe kisha alama ya kengele usikose.